Uchaguzi wa mataifa makubwa mengi yanafanya baada ya miaka 4. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kutoka corona ilivyoanza miaka 3 unakwenda kuangukia mwaka wa 4 mwakani ambapo mataifa makubwa mengi yanafanya uchaguzi. Automatically mwaka huu kutakuwa na depression kubwa ya uchumi, kwa sababu fedha nyingi wahisani hawatatoa, watazuia kwa ajili ya uchaguzi mwakani. Na kabla hatujafika sasa ile tarehe 1 ya Januari ndio ule mkesha ambao tulikuwa tunakwenda. Sema usikeshe kama kawaida wengine wanapokesha. Wai kukesha ili uvushe mwaka mzima katika miezi. Na ninakupa malango 12 ya kushika miezi yote hiyo 12 ambao utakuwa umejificha humo na maombi utakao kuwa unafanya. Ndio akanipa sasa Ufunuo 7 nadhani 10, Ufunuo 7:15, lakini na ambayo ilikuwa inanyambulishwa katika Kumbukumbu ya Torati 33 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 19. Malango yale unayakuta pale. Kwa hiyo ukianza pale kuna lango la Yuda, yale makabila 12. Yes. Kwa hiyo yale utayakuta sasa kwenye maombi huku. Mfano mwezi huu wa 3 ilikuwa ni kabila la Gadi. Maombi tuliyaficha kwenye kabila la Gadi. Mwezi huu tulikuwa tunaomba maombi ya vita. Tuliona mwezi huu unakuwa na vita, na hapo ndio narudi kwenu tena. Mwezi huu ulikuwa na vita vingi sana. Kwa sasa kabla tujaingia mwezi huu, ule mwezi wa pili mwishoni, tukasema tunauvusha mwezi huu ili kila vita itakao kutana na sisi tushaimaliza. Na ni kweli katika namna ya kibinadamu imekuwa na vita sana mwezi. Lakini kwa sababu tulikuwa tumefichwa kwenye lango la Gadi. Gadi ni kabila ambalo lilikuwa linapigana vita kwenda mbele, halijawahi kushinda. Vita ya zamani yoyote iliyoibuka kwa Israeli, Mungu alikuwa ameshachagua.
Caliber or breeding, to see the word of God and to see in it God's existence and God's manifestation, to accept God's perfection by words. God hopes men will change their thoughts and conceptions, so the true countenance of God will be firmly set in the depths of man's heart. This is God's own.